Radios walipe wasanii kucheza nyimbo Nuru. Hicho kitu nafikiri sheria ipo Tanzania. If you play wimbo wa artist, huo wimbo unamlipa. Ni kwamba sijui ijaanza kufanya kazi, I don't know, lakini ni sheria ambayo itaua muziki, na ndio maana wasanii wenyewe ndo hawataki, hawakutaka kabisa hiyo sheria because yani asikudanganye mtu, hiyo sheria itaua muziki kwa sababu Tanzania sio Marekani jamani, tusidanganye. This is Tanzania, this is not America. Ukileta hizo classes za nyimbo ichezwe ndo mtu alipwe. Radio na matelevision yatakuwa na wasanii wao, watakuwa na wasanii wao ambao rotation inaweza ikaenda hivyo hivyo ya wasanii wao, au zikacheza bolingo au zikacheza nyimbo za nje ya nchi. I hope you guys naelewana, tunaelewana. Alafu wale wengine sasa inakuweje? Yaani msanii mwingine anaishije? Hao wasanii watakuwa promoted kwenye radio, watakuwa promoted kwenye TV, wasanii wao wenyewe ambao radio wataingia nao contract, watawapa shows na watu watakuja. Ndio maana muziki ulikufa sana. Zamani hakukuwa na muziki mkubwa kama sasa hivi. Sasa hivi muziki umekuwa mkubwa, it's because the radio and TV zina promote wasanii mbalimbali. Kuna wasanii hawana hela, wana nyimbo nzuri, that's how wanafahamika. So if you want these people to get paid, mtu hawezi kumlipa msanii, kwa sababu mwisho wa siku msanii hata anavyoenda kufanya interview hanisaidii mimi mtu wa media, ni yeye mwenyewe ana promote kazi zake. Ndio maana nasema hii ni Tanzania, sio Marekani. Kwa hiyo msanii anapokuja kukupa exclusive ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio wewe. Kwa mtangazaji anaweza akatangaza, watu wanasikiza radio, wanamsikiliza mtangazaji na sauti nzuri, wanapenda. Nyimbo gani ichezwe? Unacheza zako bolingo, unacheza zako R&B za nje huko, maisha yanaendelea. So it means the song za Watanzania wetu, wasanii wetu zitakufa. They're not gonna get the airtime like that. If they're not gonna get the airtime, what else? Watakufa kisanii. Kwa hiyo hiyo sheria ni wasanii wenyewe ndio waliikataa, kwa sababu itaua muziki wa Tanzania. Hii ni Tanzania, sio Marekani, my dear. Kwa hiyo sidhani kama kuna na swala la mtu kuamua kutoa exclusive, ni mwenyewe anaamua kutoa exclusive. Hata kwenye interview hamna mtu atakayemlipa mtu interview, nakwambia ni ukweli. Kama uji basi tunafanya vipindi, tunapiga simu wasikilizaji, watangazaji wanaongea na wasikilizaji. Mnajua media inavyo operate. Kwani zamani ilikuweje? Radio Tanzania mpaka leo ipo, walikuwa wanacheza Bongo Flava? No, walikuwa wana mtu unaingia kwenye kipindi chaguo la msikilizaji, msikilizaji anapiga simu, mnapiga story, anajisikia muziki wa nje unapigwa, si ndio zamani ilivyokuwa? But right now it's totally different. You can't pay people to play the music. You can't pay people for interviews. You can't pay people, I mean, sorry, you can't pay people for interviews. You can't really pay people for playing their music. Ni wasanii wenyewe walikataa hiyo sheria. Ipo Tanzania ilikuja, lakini ni sheria ambayo inaua muziki. So asikudanganye mtu like, oh, sijui hivi, it's not gonna happen. Not in this country. This is Tanzania. Marekani wako wengi wale, kuna copyright grounds nini hizo, sawa, zipo, it's a good thing, it's a win-win, lakini it's not a win-win kwa mtangazaji. Mtangazaji akiongea tu, akikupigisha story, akipiga nyimbo za Koffi Olomide, maisha yanaendelea, muziki unabadilika. Sasa hapo muziki hapo unabadilika, muziki unakuwa Bongo Flava inakufa, tutaanza kupromote nyimbo nyingine za wasanii wengine, and then nani tunamuua nani kama sio msanii wa Tanzania? So that's not gonna happen. You know what I'm saying? That's not gonna happen here. Alafu ngoja niwaambie watu wa Instagram hawafatishi mtu unachoandika. Wanasoma, wakimaliza endelea na mambo yao. Wasanii hawafatishi mtu anachoandika. Mtu anasoma, ukimaliza anaendelea na mambo yake. Unajua hii nchi tunavyoishi, no one is paying for your bills, guys. Wenyewe mnaelewa, umeme ukiisha ni wewe mwenyewe inabidi ununue umeme. Maji, sijui the water bills, you have to pay wewe mwenyewe, sio mtu wa Instagram. Mtu wa Instagram hawezi kukusaidia kitu chochote. Ndio maana mi nasemaje, like okay, hivi kweli wewe unamsema mtu, are you paying her bills? Are you paying for her bills or his bills? Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini Ni kitu ambacho kinaenda kuua soko la muziki, na isitoshe sio kwamba serikali ndio imeenda kusema hizo mambo. Hiyo kitu ipo miaka na miaka, lakini wasanii wenyewe walikataa. Wasanii wenyewe walikataa, walisema tutakufa kimuziki, na ni sheria ambayo haiwezi kusaidia. Yani so mtu anaweza akasema ndio, lakini haisaidii kitu cause wasanii wenyewe hawataki, wanataka yani hicho kitu ui. So win-win, lakini not win-win kwenye media personalities au kwenye media houses. Media houses zinaweza zikabadilisha aina ya muziki, zikacheza bolingo, zikacheza nyimbo za Marekani ambao hawalipwi in Tanzania. And then what about yule msanii ambaye anataka kulipwa? Atakufa kisanii. Hamna kitu hapo. Unajua wasanii wengi wanaenda kufanya kazi, wanaenda kufanya, leo nimeingia Insta live muda mrefu hivi. You guys, najua kwamba wasanii wengi wanafanya shows mikoani kwa kupitia radio za mikoani za kawaida tu. Wasanii wakubwa Tanzania ni wa kuhesabu. Kwa sasa ni Diamond pekee ndio msanii mkubwa Tanzania anatuwakilisha nchi za nje. Lakini pia jinsi ambavyo I think a person anaweza kubenefit, jinsi ambavyo mtu anaweza kubenefit, mimi nafikiri mtu akija, nafikiri lakini mimi mwenyewe nilikuwa nasema mtu akija kwenye interview alipe. Tutakuwa na sisi tunawachaji. Yaani mtu akija kwenye interview alipe interview kwa sababu anaenda kujipromote yeye na kazi zake. Yeah. Huko nchi za wenzetu people pay for interviews. Mtu analipia interviews kama unavyolipa matangazo, kwa sababu wewe ni product, si ndio? Msanii ni product, si ndio? Kama msanii ni product, it means anakuja pale kuuza product yake ambayo ni muziki wake. Why would radio station and TV imfanyie hivyo vitu for free? Unakuja kufanya interviews, you're coming to have you want your songs to be played, si ndio? Lipia kama watu wanavyolipia biashara. Yaani kama ndo hivyo mtu anataka. Ah, msanii una nyimbo umetoa, lipa tukuchezee nyimbo yako. Iwe hivyo sasa. Unafikiri tutaishije? Hamna hiyo kitu. Kwenye huu ulimwengu tunaoishi guys, 80% ni ubinadamu, 20% ni biashara. Because hii ni Afrika, hii ni Tanzania, tumelelewa hivyo. Mfano ndugu, unaweza ukatengeneza ndugu zako. Dadako wa kazi anaweza kuwa ndugu yako, mlinzi wako anaweza kuwa ndugu yako, kwa sababu hao ndo watu ambao utapata matatizo, utaumwa, utaanguka, watakusaidia wao. Ukiendekeza pesa in everything, pesa in everything, utakuja siku unakufa unajiona, cause watu wanaona ah, si tunamfanyia kazi anatulipa, matatizo yake yanatuhusu nini? Lakini kwa Afrika guys, hizo vitu hamna. 80% ubinadamu na urafiki, only 10% ndo biashara. Ndio maana mtu anaweza kubargain hela. Kwa wazungu ya sawa, wenzetu wameendelea, yani wana source of income nyingi. Wenzetu mtu anaweza akaumwa akaenda hospitali akahudumiwa. Tanzania ukiumwa ukienda hospitali kama huna bima ya afya unalipia. Kwa hiyo yani sisi ni nchi ambayo inaendelea, yani ni nchi ambayo sio nchi ambazo ni za kitajiri. Sisi ni nchi zinazoendelea. Nchi za kitajiri wanaweza kufanya hivyo. Nchi za kitajiri, Jay-Z anaweza akauza ticket hata milioni 2 tiketi moja. Tanzania nobody is gonna sell a ticket for 2 million. I'm telling you guys, hakuna atakayekuja. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikawa vizuri lakini ni hasara. Na hakuna win-win situation hapo. Hapo kuna situation ya kumuua msanii. Yaani kama media, sema sasa hivi sisi watu wa media tuko chini ya wizara ya habari sijui nini, hatuko tena chini ya TCRA, no longer there. So I think kwa mtu ambaye ni msanii kufanya interviews ni kuzuri, kuna kusaidia wewe kama una promote kazi zako. Ukitaka ulipwe, it means na wewe inabidi ulipie kufanyia promotion, kwa sababu si unaenda kuuza product yako. Why would radio and TV do it for free? Why would they do it for free? You have to pay for it. Ukitaka ulipwe na wewe lipa. Kwa hiyo itakuwa ni biashara ambayo itamuumiza nani? Msanii, kwa sababu msanii au wasanii wengi wanatoka kwenye maisha ya hali ya chini. Watapata wapi hizo hela? I hope you guys mnaelewa ninachokiongea, eh? Yeah, nchi hizo wanazolipa watu for interviews and nini zimeendelea kama Tanzania. Ish.
By the way, this is not even a new discussion actually. Ilishawahi kutokea, lakini wasanii wakakataa wenyewe. It is good, yeah, but watu wameangalia loss zaidi, watakaopata loss ni nani, na tunakuza mziki wetu. Hiyo sheria inge apply hata wa muziki au wasanii ambao tunaona sasa hivi wanaenda international, tusingewaona them reaching international. I'm telling you guys that. Tuongee mambo mengine. Hivi lisaa lijafika, nimwambie ninaenda wapi? I told you guys, remember I said nimefunga bado, lakini muda. Tuongee mambo mengine. Nilikuwa najibu swali by the way. Nilikuwa najibu swali. Okay, tuendelee. Siku hizi umekuwa very positive, why? Mimi I'm always positive. Mi ukinichokoza, yani ukiniletea negativity na mi nakupiga negativity. Ukiniletea positivity I'm positive. Lakini pia I'm growing up guys. Nimekuwa. So vitu vingine havina thamani. Some things ain't worth it.